Mmesikia taarifa hiyo bwana? Mko sawa sawa?
Kabisa ise.
Mnasemaje? Mpanzu ndio huyo. Mwamba ameshatua.
Wanaongeza wachezaji katika eneo lao la ushambuliaji ambalo na kabla ya Mpanzu bado kulikuwa na idadi nzuri ya wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kinachoongezeka hapo pia ni quality. Na tumemsikia mtu ambaye amemwangalia vizuri. Mi sipo katika position ya kumbishia Shungu. Yaani hiyo position sipo kwa sababu anaweza akanyoji, wewe George umewahi kumwangalia? Hapana. Sasa ananibishia mimi ambaye nimewahi kumwangalia. Kwa sasa hivi nitasadiki kile ambacho amekisema Raul Shungu, and then na mimi nitasubiri kwa nafasi yangu nimwangalie uwanjani, kwa sababu alipokuwa anacheza Vita ni tofauti na klabu ya Simba. Pengine ndio itabidi Fadlu amtumie vile anavyohitaji. Kwa hiyo cha kwanza ambacho atafanya Fadlu ni kumprofile Mpanzu, yani sifa zake ni zipi, nini na nini ambacho anaweza kufanya yeye kwanza separate kama individual, kwamba yani Mpanzu sifa zake ni zipi, A B C D, nini ambacho anaweza akakifanya na nini ambacho hawezi kukifanya, and then atarudi kwenye timu yake. Timu yake anataka jinsi inavyocheza katika ile position anayocheza Mpanzu, anahitaji mchezaji mwenye sifa namna gani, afanye kitu gani, au atamboresha tena vipi ili afiti katika kile anachokihitaji. Kwa bado hapa kuna factors nyingi sana ambazo pia kama kocha na hapa ndio maana watu inabidi waelewe sometimes kazi ya ukocha ni ngumu sana. Ni rahisi sana kwa sisi mashabiki, of course tunaelewa mashabiki kukaa na kuanza kulaumu, kocha wazingua, kocha kwa nini umtumii huyo kocha, sijui bla bla bla, vitu vingi sana. Lakini kocha anatakiwa aanze kuconsider vitu vingi sana, yaani mpaka mchezaji anaenda kuperform vile uwanjani, yeye ndo kazi yake kumsaidia na kumtengenezea mazingira ya kucheza vizuri zaidi, na hakuna mchezaji ambaye ana mapungufu. Na hiyo pia ni moja ya kazi ya kocha, kumask weakness za mchezaji. Bwana, hizi ndo najua mapungufu yako, nitakusaidiaje ili yasionekane sana, lakini mimi nataka ile strength yako ndio ionekane sana.
Ndio.
Kwa hiyo competition itakuwepo kwa sababu pembeni ya uwanja kuna wachezaji Simba wa kutosha, Mage Chasambi, Mutale, Barua, Kibu.
Barua. Kibu.
Kwa kuna wachezaji afikiri au takriban kama
Kwa hiyo anaweza akamweka benchi Kibu
we kama Raul Shungu alisema anaweza akacheza hata nyuma mshambuliaji ambao sasa hivi anacheza Jean Charles Ahoua,
nyuma.
Ahwa.
lakini pia kuna Awesu pia.
Awesu.
Kwa hiyo nafikiri ndio maana yake Mpanzu alikuwa anajua kabisa bila kukosea heshima timu zingine katika ligi, unaenda katika timu ambayo one of the biggest katika nchi, na yeye pia ana uzoefu wa kucheza moja ya timu kubwa nchini Kongo. Kwa hiyo anajua unapoenda katika timu ya namna ile, sio kwamba kuna nafasi ipo ulitengewa, ipo tu wewe utaenda tu paa unaingia, lazima ukompiti, kwa sababu hata mwanzo wa msimu huu namba 9 alianza Mukwale, si ndio? Sasa hivi yuko Ateba, kasharudi tayari kwenye benchi.
Yes.
Kibu alikuwa kwenye benchi, sasa hivi kaingia kikosini. Ile mechi ya ngao ile hakuna mtu ambaye labda alikuwa anafikiria Hamza ataingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Hamza.
Alikuwa anaanza Chamu, saizi Hamza kaingia kwenye kikosi.
Chamu.
Kwa hiyo hakuna yani kwamba ile unapewa. Kuna muda ilikuwa yajua alianza Mzamiru pale ujue na Dibra.
Na Ibra.
Baadaye ikawa inajulikana labda itakuwa Okejepha. Wewe unaenda kule Libya unamkuta Kagoma.
Kagoma.
Unarudi hapa tena dhidi ya Azam unamkuta Ngoma. Kwa hiyo anachokionyesha Fadlu ni kwamba kila mtu aoneshe quality yake.
Ngoma.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.